Washabiki wa Simba wanasema Simba mbovu ndio Yanga bora, yani inakuwa kwenye ubora wa maisha yao yote, yani ile top top performance ya Young Africans ndio Simba mbovu.
Ni kuikosea heshima Young Africans, hata kama ni mfano madala, lakini kuna mahali wafike pia waheshimu kile ambacho kinapatikana ndani ya Young Africans.
Kwa nini waheshimu na kipindi wameongea ukweli? Mimi naona kama kuna ukweli.
Ni ukweli. Ya, inawezekana ikawa kweli kwa sababu mawazo ya mtu yanaheshimiwa. Tumebarikiwa kuzaliwa kwenye nchi ambayo ni very iko huru, kila mtu ana haki ya kuzungumza. So by the way, kufanyika hichi ambacho kinaendelea ni sahihi, lakini always huu umekuwa ni utani wa jadi ambao unaendelea tangia mwaka 1935 vilabu hivi viwili vilipoasisiwa, kwa maana lazima hakuna uzalendo kwenye hayo maeneo mawili, japokuwa tumekuwa tunasisitizwa au wanasisitizwa kwamba Young Africans ikicheza mashabiki wa Simba mshangilie kwa uzalendo wa taifa, lakini hiyo imekuwa haipo. Kuna muda maji wasema damu nzito kuliko maji, kwa hiyo unaamua uvae uhusika ule ambao uko nao.
Kuna siku mashabiki wa Young Africans walienda uwanjani kuishangilia Simba kama sikusahau. Simba akapoteza ule mchezo, akasema hatuna huo uvumilivu. Yaani tuje kuwa support wafungwe, tuendelee kuwa support. Wamefungwa wao, wakawageuka. Kauli ya kwamba Simba mbovu ndio Yanga bora kwenye kiwango cha maisha yao inakuja mara baada ya Young Africans kuwa kwenye kiwango bora sana kwa hii misimu miwili, na hakuna anayeweza kulipinga hilo.
Misimu miwili, misimu minne.
Yani Carbon 14 ya mpira wa Tanzania msimu uliopita na msimu mwaka huu ni Young Africans.
Kwa nini usitolee mfano misimu minne ambayo Young Africans
Nisikilize kwanza, tusipangiane. Carbon 14 ya mpira wa Tanzania kwa msimu wa 2024 25, 25 26 ni Young Africans. Sawa. Mfano mbovu wa soka la Tanzania kwa hii misimu miwili ni Simba Sports Club. Na hili limewahi kuthibitishwa na Engineer Hersi kwamba Simba ni timu ambayo ina viongozi wasiojua wanachokifanya. Lakini hii Simba ambayo ina viongozi wasiojua wanachokifanya inaingia robo finali convincingly. Alafu Yanga ambayo ina brain, ina akili kubwa, ina watu ambao wanatamba kwenye mpira wa Afrika, ina struggle kuingia hatua ya robo finali. Kauli ya Simba mbovu ndio Yanga bora ya kiwango cha maisha yao unaikataa vipi?
Kwanza tukubaliane kwenye msimu huu wote wamefeli, kwa maana hao Simba na hao Yanga, kwa maana wote wameshindwa kuingia hatua inayofuata.
Ndio maana kauli inakuja kwamba Simba mbovu ambayo haikuingia robo finali ni sawa sawa na Yanga bora ambayo haijaingia robo finali.
Kwa hiyo wewe unaunga mkono, unaunga mkono mashabiki wa Simba bwana.
Kwani wamekatika mkono? Swali, yani mimi ni waungia mkono, wamekatika?
Yaani wewe kauli ya Simba hiyo ambayo imezungumzwa, wewe hapo unaipitisha 100%.
Yes, nakubaliana nayo kwa sababu Simba wakiwa kwenye mazingira magumu wameshindwa kufanya vizuri. Yanga wakiwa kwenye yani sijui nitumie kauli gani, kwenye top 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 leisure, yani wapo kwenye top leisure, yani kwenye ile yani burudani ya kupindukia ya mpira wa miguu wameshindwa kuingia hatua robo finali. Kitu ambacho nakiamini mimi kwa hii Simba ya viongozi ambao wanaonekana hawajui wanachokifanya, ingekuwa ina stability kama iliyopo Yanga, ina kikosi kama hicho hicho nacho Yanga, Simba wangeongoza group.
Kwa hiyo Simba kumbe hana kikosi kuifikia Young Africans. Simba.
Nimesema stability, umenielewa? Nimesema stability. Yanga wana stability kuanzia kwenye uongozi mpaka uwanjani. Simba ndo wanaitafuta stability uwanjani. Sawa?
So always kwenye kuomba ushauri sio kitu kibaya. Kwa nini viongozi wa Simba wasitoke na kwenda kuomba ushauri?
Unadhani kati ya Simba na Yanga ni nani anapaswa kutoka kwenda kuomba ushauri kwa mwingine?
Current, tunazungumza current.
Currently nani atoke akaenda kuomba ushauri kwa mwingine?
Yaani wewe umezungumza mwenyewe misimu miwili Yanga yupo kwenye top performance. Sasa why huyo mwenye top performance atoke aende kumma yule ambaye yupo kwenye low performance?
Yupo ngoja, yupo kwenye top performance anapocheza na ligi kuu na timu za ligi kuu Tanzania bara, anacheza na Mtibwa, anacheza na Ndanda, anacheza na JKT Tanzania.
Sawa, hata huko kwa sababu huyu ana struggle mwingine.
Akitoka kwenda nje anaenda kubamizwa. Kwa nini huyu ambaye ana struggle hapa tunaimwona ana struggle, lakini akitoka nje yeye anaenda ku keep respect?
Huyu naye
Unajua kuna kitu kimoja. Unajua mwanaume anaweza kawa dhaifu ndani, eh? Yaani akifika kwa mke wake aongee chochote. Sawa, ila akitoka nje yeye mwamba. Alafu kuna mwanaume mwingine akiwa ndani Yaani watoto zake, wake zake, yeye ni kupiga tu kila siku, kila siku. Sawa. Alafu akitoka nje anakong'otwa kweli kweli.
Mpole.
Simba ni mwanaume ambaye akiwa ndani anachezewa sharubu, ila akitoka nje anaenda kuambia, anaenda kuutangazia ulimwengu kwamba mimi ni mwanaume.
Yaani mimi Usama sikuelewi.
Nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza.
Yaani unazungumza maana unasifia kile ambacho kimefeli.
Nisikilize. Nisikilize kwanza. Nisikilize. Young Africans ni mwanaume ambaye ndani anatamba sana, akitoka nje hana cha kuzungumza. Kwangu mimi nadhani Young Africans wana nafasi kubwa sana ya kwenda kujifunza kwa Simba. Wanafanya vipi kufikia hatua wanaenda kutajwa moja kati ya timu kubwa barani Afrika kwenye eneo la matokeo, kuliko kuendelea kujiona kwamba wao ni miamba, wamefanikiwa, wana brain ya mpira alafu wana struggle ku make it to the quarter finals.
Sawa, naheshimu mawazo yako.
Kwa hiyo tunahalalisha Simba mbovu ndio Yanga ya ubora, walioko kwenye ubora wao wa maisha yao yote, si ndio?
Naheshimu mawazo yako lakini pia naheshimu muda.
Ehe. Kwa hiyo wewe msimamo wako ni upi?
Muda ndio. Nimesemaje? Naheshimu mawazo yako lakini pia naheshimu muda.
Ehe. Kwa hiyo leo hauna cha kuchambua.
Yaani
Mwanangu leo Leopard John amekosa cha kuchambua. Kwa hiyo amekubaliana kwamba Simba mbovu ni sawa sawa na Yanga iliyo bora kabisa. Lusama Hamisi Lusama ndio jina langu. Yusuf Ramadhani Mpuma alikuwa ni kamera operator, alafu Leopard John ambaye ameshindwa kuzungumza ndio mchambuzi kinara. Leo mchambuzi kinara akachambuliwa.